Sasa well and nice, kumekuwa na sintofahamu na kuvutana huku na kule baada ya video ya msanii Rayvanny akiwa pamoja na mtoto wa P-Funk Majani anajulikana kama Paula Kajala kuvuja na zile picha picha au vipi. Sasa kumekuwa kuna maneno mengi sana, wapo watu hawapendi ama hawafurahii kabisa kusikia video imevuja, wanasema imevujishwa au vipi bana. Nimeona pia kuna watu wanasema imevujishwa ili mradi kuweza kuvunja ama kufuta ile kiki ya Harmonize pamoja na Kajala ambaye ni mama yake na Paula au vipi. Lakini wasanii tofauti tofauti pia nimeona wanajibu mashambulizi au wanajibu kauli ambazo amezitoa Harmonize juu ya huyu mtoto kwamba ni kama jamaa anachochea sana kuhakikisha Rayvanny anafungwa ama anawekwa ndani baada ya hiki kitu ambacho amekifanya. Na nimekwambia pia mara kadhaa ama kupitia vipindi vya Gospel Local ambavyo vimepita nyuma, nimekuelezea maneno ambayo ameyasema Harmonize juu ya Rayvanny. Pia amesema kwamba naona unajua alikuwa kama anatoa ushauri ama anamwombea msamaha Rayvanny, lakini ukifuatilia vizuri ni kama alikuwa anamdidimiza hivi, kwa sababu amesema pia kwamba unafikiri waziri wa habari, sanaa na michezo atakuchukulia vipi, lakini pia wizara nzima ya elimu itakuchukulia vipi kwa kitu ambacho amekifanya, kwa sababu mtoto huyu bado anasoma. Sasa kumekuwa na majibu mengi sana kwa wasanii wa Bongo Flava. Baba Levo pia amefunguka kwamba yeye anachojua mtoto wa Kajala si mwanafunzi wa kidato cha tano kama ambavyo wanasema wao, kwa sababu angekuwa mwanafunzi wa kidato cha tano mpaka sasa hivi alitakiwa kuwepo shule. Sasa yupo nyumbani anafanya nini kama ni mwanafunzi au vipi? Na kidato cha tano wote tayari wako shule. Lakini pia wapo watu ama nimeona pia kuna wengine wanasema huyu mtoto alikuwa ni kweli ni mwanafunzi ambaye amelisiti, sio wale wanafunzi ambao najua kuna wale private candidate ambao wanajulikana kwa jina hilo, lakini pia kuna wale school wenyewe ambao ni wanafunzi wa Magufuli. Sasa au vipi? Sasa hawa ndio inakuwa mbaya sana. Nimeona pia hiyo, na kumekuwa kuna mvutano sasa wa wasanii tofauti tofauti. Msanii pia Nay wa Mitego ameingilia kati na nafikiri amemshutumu sana Harmonize kwa anachokifanya, kwa sababu jamaa ameonyesha kama unafiki fulani hivi. Unajua, kwa kauli ambazo amezitoa Harmonize, ameongea vitu vingi sana. Kitendo pia cha kusema haki za binadamu sijui watakuchukulia vipi, and pia wizara ya elimu sijui watakuchukulia vipi, nchi nzima itakuchukulia vipi, na mambo kibao ameongea. Alikuwa haya maneno anamtupia ni Rayvanny. Na sasa kubwa ni kwamba pale kwenye picha ambayo ameiweka kunako ukurasa wake Harmonize ameweka picha ya Rayvanny, lakini chini sasa ndo kuna haya maneno ambayo anayaongelea kwamba unaelewa kesi ya kutembea na mwanafunzi ni miaka 30. Sasa ulichokifanya hiki unategemea nini brother? Na mwishoni amemalizia na maneno mazuri kwamba stili wewe ni brother yangu na nakuombea tu msamaha. Sasa umeonekana kama ni mnafiki, ni msamaha fulani hivi naweza nikasema wa kinafiki, kwa sababu kufikia sehemu unasema watu kama unataja mashirika makubwa kama hayo, alafu unasema watakuona vipi kwa hiki ilichokifanya au vipi, alafu baadaye unasema mimi bado ni mdogo wako na kuombea haya mambo yaisha na maisha yaendelee. Ameonekana kama ni mnafiki kiukweli, kwa sababu usifikiri kama ni fair kwa maongezi ambayo ameyafanya pia. Sasa wameingilia wasanii tofauti tofauti hapa. Nay wa Mitego amemtukana Harmonize pia kwamba acha unafiki na vitu kama hivyo hapo. Na yani ameonekana kama jamaa amemind sana, na nimekwambia pia Baba Levo amekanusha kwamba huyu mtoto si mwanafunzi, angekuwa mwanafunzi sasa hivi alitakiwa kuwa shule, sio kuwepo mtaani na anafanya anayofanya. Nimeona pia swala la malezi linamwangukia sana bibie Kajala kwamba amemlea vibaya sana mwanae Paula, na ndio maana anafanya haya yote ambayo anayafanya. Na Harmonize pia maneno ambayo amekutana nayo ni kwamba kuna watu wanadai anachukua nafasi ya mzee P-Funk Majani mwenyewe ambaye ni baba yake na Kajala na Paula, kwamba kwa nini unaingilia kitu ambacho hakikuhusu, unajua zile. Sasa imeonekana kama jamaa anaingilia kitu ambacho hakimuhusu nani Harmonize, kwa sababu mtu mzima mwenyewe P-Funk bado hajatoa tamko. Tumeona watu wengi wameongea tofauti tofauti pia. Yes, P-Funk pia ameongea, lakini Diamond Platnumz ndo mtu ambaye mpaka sasa hivi hajafunguka na tunafahamu ni mlezi Wa mtu mzima Rayvanny. Sasa watu wamekuwa wakisubiri kuona nini kitafuata ama ataongea nini, licha ya kwamba mpaka sasa hivi Nasibu mwenyewe Diamond Platnumz ametulia, hajaongea chochote. Nafikiri tuendelee kusubiri kwa sababu muda bado unaruhusu kusubiri tuone nini kitatokea kati ya Rayvanny, lakini pia na mvuta ni kuvute ambazo zipo kati ya wasanii hawa wa Bongo Flava ambao pia wapo ambao wapo upande wa Rayvanny, lakini pia wapo ambao wako upande wa Jeshi ama Harmonize mwenyewe au vipi? Mimi ni Samba, hii ni Gospel Local. Nafikiri time nyingine is better than today au vipi? See.